Your boy PINO Daily, Mr. Stack tena CEO wa Non Label. Niko na wanangu mitaa ya DM Production Studio, tunafanya preparation za Non Label events kwa ajili ya kutafuta vijana wenye vipaji. Sasa tuko pamoja, vijana wako ndani, tunaendelea kufanya hustling, tunatengeneza beat kwa ajili ya maandalizi ili kila mmoja aweze kufanya kila ambacho amekifanyia mazoezi ili tamasha liwe poa na hatimaye tupate mshindi. Twende ndani tukawacheki.
We umeshanikamata, wala hakuna matata. Nafurahi kuwa kwenye ramani ya mapenzi nawe, kupoteza misitamani. Amani yangu ni we, usiache kuwa na imani, we nivumilie, tukiishi na kuamini, kesho yetu sie, usinivuruge vuruge.
Ase hawa ndo vijana, tupo kwenye process nzima preparation kwa ajili ya Non Label events. Kwa hawa ndo baadhi ya washiriki ambao watatokea na kila mtu ataonyesha kipaji chake ili tuweze kupata mshindi ambaye tuko kwenye target naye kwa ajili ya kufanya kazi. Non Label sana, aminia, niende wapi nikateseke? Iko hivyo yani.
Hey guys, it's your boy Sir J. Nitakuwepo kwenye tamasha nikiperform nyimbo ya FDQ Remix pamoja na Diamond Platnumz na Rayvanny. Usikose mtu wangu, itakuwa ni hatari sana.
Do not do like that. I'm too smart, dada. Seduce me like what the hell. Yeah. It's your boy Anto G Tony Kiba, unaweza ukaniita, nipo ndani ya mashindano ya Non Label. Yeah, in the building. Hawa, tukutane tarehe 15.
Umeninyanyasa kwa kutoa moyo natafuta, ila ubaya sinitangazie vyanda. Yeah, jamani, mimi naitwa Special Boy, Special Legend na Sofia kama mtu umenielewa. Hapa nilipo mimi nazungumzia kipaji nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hala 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 hala, it's your boy Mjana TZ non label units, you know? Yeah, sijafunzwa kumtenga ananijali, la hofu ndo alama kubwa inanijuza kuna hatari. Tega sikio nikupeni hii habari ya kwamba utazikwa chini hata ukifia juu ya dari. Alotuchekesha mwisho wa siku ametuliza Israeli, hatumjui sura na ndo adui anayeumiza. It's your boy MG, you know?
Yeah. Kwa jina naitwa Nicholas Christopher Magembe, ni producer katika hii hapa studio. So tunajiandaa kwa mashindano ambayo yatakayofanyika pale. Tunajiandaa kwa mashindano ambayo yatakayofanyika pale Sokoine. So kila mmoja anajua kajipanga, msanii akaja hapa kajieleza vya kutosha, lakini cha msingi ni kuwa wewe kufika pale na zoezi zima lifanyike. So hala wai pale.
Ya, tuko na J Photo ndani ya DM Records, DM Production. Tuko na Mr. Tactic. Huyu tumempa jukumu zima la kuandaa vijana na hakikisha wanapata nyimbo au beat kali kwa ajili ya mashindano. Tumsikie kidogo Mr. Mbande Kinyo. Vipi vile lakini shughuli zinaendaje?
Fresh.
Mbona unaonekana kama umeshtuka fulani hivi yani?
Niko poa, niko fresh.
Nini shida?
Hamna shida.
Vijana wanasemaje? Naona kama unahangaika, unapigapiga vitu hapo kwa ajili ya kuwaweka sawa vijana.
Hey, kwa sababu malengo ni sio tu kushindanisha, lakini pia mashabiki wa enjoy.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuandaa wote ambao wanashiriki, tunajaribu kuandaa miziki ambayo angalau itafanya stage iwe nzuri, changamke. Yeah.
Lakini mi nahisi shughuli ya kukopi biti ni ngumu sana unajua.
Hapana, sio ngumu kama kutengeneza ya kwako.
Unawezaje kujua kitu ambacho kimepigwa kwenye biti ya mtu alafu kakichukua kama kilivyo kakihamisha kwako?
Ndio ubaya sasa ulipo hapo. Ndio ubaya ulipo hapo mzee.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tutapata kitu kile kile?
Tutapata kitu kile kile zaidi, itasikika vizuri zaidi kwa sababu mimi nitakuwa na original. Kwa hiyo mimi nitafanya beat original na itasikika ina quality zaidi. Alafu kitu kingine, sijaribu kukopi kama ilivyo kabisa, isipokuwa najaribu kutengeneza miziki ambayo itakuwa rahisi kuwasikia watu wakiwa wanaimba. Tunapima uwezo pia kwa kuimba. Kwa hiyo nadhani natengeneza vitu ambavyo itatusaidia kupima watu jinsi wanavyoimba.
Non-Label ni tamasha ambalo tunajaribu kutafuta vipaji vya watu ambao kidogo hatutumii majina makubwa, hatuchukui watu wakubwa ambao wameshapita kwenye mziki artistic wilaya. Tunahitaji kupata vipaji vipya kupitia tamasha la Non-Label. Unaichukuliaje hii kiwilaya kama wewe producer?
Mi natoa pongezi kwa Non-Label wenyewe. Yeah. Wamefikiria mbali, wako vizuri
Lakini unahisi show itakuwa poa?
sana. Kwa nini sio poa? Itakuwa nzuri tu. Mimi
Experience ulionao kwenye mziki nadhani changamoto unazijua na hustling pia unazielewa. Hiki ni kitu ambacho kiko organized kiwilaya. Unahisi kupitia hili shindano la Non-Label tunaweza tukapata watu wazuri ambao wanaweza wakatuwakilisha hata kwenye mipaka pia ya nje na Igunga?
yeah, kwa hakika kabisa, kwa sababu mimi najua Non-Label wamejipanga kupata watu ambao watawasupport na watawafanya watoboe. Kwa hiyo zaidi zaidi sasa huu ni muda tu wa kwanza kuomba support ya watu, na ili watu wawe wanajua mtu ametokea wapi. Siku ya mashindano waje, wakiwaona watu wanavyofanya pale, angalau watakuwa na ile hope kwamba okay, kumbe kuna watu wanaweza kufanya na wanaweza wakafika mbali. Kwa hiyo wanakuwa tayari wameshajitengenezea, hawa wasanii wamejitengenezea tayari mashabiki pale wa mwanzoni, lakini mashabiki pia watakuwa wamejitengenezea image mpya wasanii wengine. Unajua tunahitaji vitu vingi vipya kwenye sanaa. Kwa hiyo nadhani itakuwa nzuri sana kuboost msanii nani game ya Igunga, lakini pia watafika mbali na imani kabisa watafika mbali sana vijana. Wako vizuri.
Ya, hii ni Non-Label na hapa ni DM Production, na kama unavyoona background yangu hapa ni baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha la Non-Label, lakini pia tuko studio kwa ajili ya kuandaa beats ambazo watazitumia kipindi wanaperform. We kama producer Mr. Tactic, tunaweza tukasikia sample ya beat ambayo umeitengeneza kwa mfano ili tuweze kuamini kwamba unafanya kitu poa.
Ndio. Naona mnanitafutia ugomvi mjomba.
Inabidi ujiamini kwa sababu sisi tunahitaji kuprove ulichokifanya.
Okay. Ya, angalau tunaweza tukapata moja kati ya beats ambazo tumeshatengeneza. Unaweza ukakata kidogo.
Ya, inatosha. Nadhani huo ulikuwa ni utambulisho mfupi kwa ajili ya maandalizi ya Non-Label tamasha kwa ajili ya kucheki vipaji ambavyo tunakuja kuviibua viko chini. Naamini vipaji ni vingi sana wilaya ya Igunga, ni wengi sana ambao wanatafuta njia kwa ajili ya kufika sehemu ambapo wanahitaji binafsi wao, lakini bila hizi fursa hawezi kufika. Kwa hiyo Non-Label ni tamasha au ni kundi la watu ambao wako organized kwa ajili ya kuweza kunyanyua vipaji ambavyo viko chini ili viweze kuonekana na watu wenye kuweza kusapoti watasapoti pia. Ninashukuru kwa wale wote ambao wameweza kutufuatilia tangu tumeanza hustling. Kila mshiriki amejitambulisha, kaonyesha kile ambacho anaenda kukiperform siku ya tukio. Producer mmemwona, baadhi ya washiriki kama hawa hapa. Tunashukuru sana Non-Label forever, tuko pamoja.
Usinivuruge vuruge